Anapenda. Mwambie na sisi tupendane pia. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, siku ya leo Mungu ametupa ujumbe mzito katika maisha yetu. Ujumbe aliotupa Mwenyezi Mungu ni kuishi pamoja, sio kuishi mtu binafsi. Mungu alisema si vyema nini? Nimesahau mimi aliyesoma somo la kwanza. Mungu alisema nini katika somo la kwanza? Eh? Si vyema mtu huyu akae peke yake. Ni ujumbe mzito sana. Maisha haya ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Mungu amekujalia uishi, sio uishi peke yako, uishi na watu. Mungu alipomwona Adamu anasema si vyema huyu jamaa awe peke yake. Mungu anapokuona wewe saizi hapo, anapokutazama anasema si vyema uwe peke yako kanisani. Uongo kweli? Kama ungekuwa peke yako kanisani mambo yangeenda? Kama padre angekuwa peke yake kanisani mambo yangeenda? Anasema si vyema uwe peke yako. Huko nyumbani, huko kwenye nyumba yako, Mungu amesema si vyema uishi peke yako hapa. Huko mtaani kwako Mungu anasema si vyema uwe peke yako katika mtaa huu. Huko kwenye kwaya Mungu anasema si vyema uimbe peke yako. Mungu anakataa nini pale? Mungu anakataa? Mungu anakataa binafsi. Mungu hapendi binafsi. Zaidi hapo akasema nini? Si vyema, nitafanya nini? Eh? Nitafanya nini? Mbona mmalizi? Nitafanya msaidizi tu. Nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Nimesema Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Mungu wetu ni Mungu mwema. Hakuletei mtu ambaye hufanani naye. Hakuletei mtu ambaye huwezi kuendana naye. Hapa ndani hapa kanisani ndani tuko tunafanana. Wale ambao hatufanani hawako hapa. Tuko na imani moja, tunaamini kitu kimoja, ndio fanana wetu uko pale. Huko nyumbani huko, kama wewe ni baba, Mungu amekuletea mtu wa kufanana naye. Huyo mwanamke unafanana naye. Mungu hafanyi makosa. Huyo mwanamume ambaye Mungu amekuletea unafanana naye. Wale watoto ambao Mwenyezi Mungu amekupa unafanana nao. Mungu hawezi kukuletea kitu ambacho haufanani nacho. Utashindwa kuishi. Huyo mwanaume ambaye Mungu amekuletea ni zawadi kwako. Huyo mwanamke ambaye Mungu amekuletea ni zawadi kwako. Hao watoto ni zawadi kwako. Unafanana nao. Kristo. Kristo. Mungu habahatishi. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, kama Mungu amekuletea mtu ambaye anafanana na wewe, shida inatokea hapo. Mbona tunashindwa kuishi pamoja? Changamoto Mnavurugana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, tumesikia wenyewe kwamba huyu ambaye Mwenyezi Mungu amekuletea, wasema mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na nani? Wote wanakuwa ni kitu. Mungu anataka muwe kitu kimoja. Umetoka nyumbani kwako, umekuja kanisani, uwe kitu kimoja na waumini wengine. Umetoka sijui wapi huko, umeacha shughuli zako, umekuja kumwimbia Mwenyezi Mungu, muwe kitu kimoja na wenzako. Mungu anataka kuwa kitu kimoja. Watu wengine wanasema mimi niko single. Huko single, Mungu hapendi maisha ya usingo. Mungu anataka maisha ya pamoja. Kristo. Kristo. Mungu hapendi nini? Mungu hapendi single. Usingo ni maisha binafsi. Tuwe kitu kimoja kwenye jumuiya zetu, tuwe kitu kimoja kanisani huku, tuwe kitu kimoja. Haya ndiyo maisha yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Adamu, Mungu alipomtazama Adamu, kama ungekuwa peke yako ungejisikiaje? Lakini hebu tuone ukweli, kanisani ungekuwa peke yako au kwenye ile jumba ulilolijenga ungekuwa unaishi peke yako, ungejisikiaje? Ungejisikia? Mungu alipomtazama Adamu akamwangalia, akaona Adamu mpweke, hana amani, hana furaha. Sasa nyie usingo huu sijui furaha mnaipata wapi? Maisha ni watu na maisha si vitu. Adamu alipelekewa nini? Tumsifu Yesu Kristo. Adamu alipelekewa nini? Alipelekewa wanyama na ndege. Adamu baada ya kupelekewa hao wanyama na ndege alikuwa na furaha? Hakuwa na furaha. Akaendelea kuwa mpweke, akaendelea kuwa hana amani, akaendelea kuwa hana furaha. Furaha hailetwi na vitu, amani hailetwi na vitu. Nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu tuseme sijui nisemeje, kwa nini Mungu amekuletea watu kanisani? Asingekuletea majumba ya kifahari, asingekuletea fedha nyingi, asingekuletea sijui magari. Unaona, kwa nini Mungu hajakuletea hao watu hakujakuletea hivi vitu hivi? Ungekuwa na furaha. Furaha iletwe na pesa, furaha iletwe na nyumba ya kifahari, furaha iletwe na magari ya kifahari. Bali furaha inaletwa na nini? Unaweza kuwa na vitu hivi, lakini hakuna mtu wa kuwa pamoja na wewe, hutakuwa na amani hata siku moja. Maisha ni watu. Kristo, Kristo, tumaini letu. Mwambie jirani yako, maisha si vitu, maisha ni watu. Haya ndio maisha. Mtu ndiye anaweza kupa amani. Mungu aliona kwamba ni vyema huyu mtu, huyu jamaa, huyu Adamu huyu, ili aweze kufukua na furaha lazima afanye nini? Au msaidizi wa kufanya nini? Wa kufanana naye. Sasa alimpa nini Adamu? Alianza kumwandaa, alimpa nini? Usingizi tu, tena usingizi mzito. Baada ya kumpa usingizi mzito, Mungu alifanya nini kwa Adamu? Akamtengeneza nani? Akamuumba nani? Akamuumba mwanamke. Kristo, Kristo. Baada ya kuumba mwanamke, Adamu alipoamka, alipoibuka kutoka usingizini, Alisema nini? Alisema maneno mazito. Alisema nini? Alisema huyu ni mfupa katika. Unaona maneno yaliyo mazito haya, na hii ni nyama katika nyama yangu. Maneno mazito, ajabu akawa na furaha. Kristo Yesu. Wanandoa mpo? Hebu tusimame tuwaone. Wanandoa simameni tuwaone. Mpo? Sisi tunawapungia mikono, tupungieni mikono. Tumesema wanandoa. Hivi leo huyo mke wako unaweza kuthubutu, ambao umeishi naye miaka 10, miaka 20, unaweza kuthubutu kusema huu ni mfupa katika mfupa wangu, hii ni nyama katika nyama yangu? Sijui maisha unayoishi na mke wako. Je, unaishi mfupa katika mfupa wako? Maanake ni kitu kimoja. Unapomjeruhi mke wako, unajeruhi mfupa wako. Unapomtesa mke wako, unajeruhi ile nyama yako. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, wanandoa, mthamini mke wako, mthamini mume wako, mthaminiane, muishi maisha ya kuthaminiana. Chokochoko za kutokuelewana zinatoka wapi? Ni kwa sababu hamthaminiani, kwa sababu hampendani. Kristo. Hivi kwa nini siku hizi ndoa zinavunjika sana? Kristo. Kwa nini siku hizi ndoa zinavunjika sana sana? Upendo? Upendo hamna. Inawezekana pia. Umeenda wapi upendo? Si wakati mnaona sikuwa na upendo. Upendo umeenda wapi? Kristo. Kitu ambacho kinapelekea ndoa kuvunjika. Nilimuuliza kijana mmoja, kwa nini ndoa yako imevunjika? Kwa nini umeachana na mwenzio? Akasema, kwanza inaelekea kwamba huyu mwanamke inawezekana kwamba hakufanana na mimi. Huu ndio ukweli. Huyo mwanamke ambaye umeachana naye, hamfanani naye, huwezi kuishi. Mungu hawezi kukuletea kitu ambacho hufanani nacho. Unaweza kukaa na kitu ambacho huendani nacho. Huyu anaelekea huku, wewe unaelekea huku, kweli mtakuwa kitu kimoja? Mwanamke anaelekea huku, mwanaume anaelekea huku, mtakuwa kitu kimoja? Sasa ilikuwa ni makosa kumwoa yule mwanamke. Kwa nini ndoa zinavunjika? Ni kwa sababu moja wapo kwamba hamfanani. Na kama mfanani, hamwezi kuwa kitu kimoja, hamwezi mkaishi pamoja. Kristo. Uongo kweli? Mtakutana tu mwisho hapo katikati patavunjika, patakatika. Sasa changamoto iko wapi? Huyu kijana anasema huyu mwanamke hatufanani. Na ni kweli hamfanani. Mke mwema, mwanamume mwema ni yule anayeletewa na Mungu, ni yule anayepewa na Mungu. Jiulize, huyu mwanamke nilipewa na Mungu? Huyu mwanamume nilipewa na Mungu? Kristo. Ili Mungu Kitu lazima ufanye nini? Eh? Lazima ufanye nini? Uombe. Ili niweze kukupa kitu fulani lazima uniombe. Siwezi kukupa kitu ambacho hujaomba. Changamoto iko wapi kwetu? Changamoto iko hii, ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu. Watu wengi wanapotaka kuoa au kuolewa hawamuombi Mwenyezi Mungu, hamsali. Kazi yenu ni kuparamia tu. Huyu mwanamume uliyomparamia huyu haendani na wewe. Mwenyezi Mungu hajakupa wewe, ulimparamia. Kristo. Hiyo ndio changamoto iko pale. Ndio maana ndoa zivunji, mnaishi tunaoana kwa kuparamiana. Hujamshirikisha Mwenyezi Mungu. Je, huyu Mungu, huyu mwanaume sahihi anaendana na mimi? Wewe unaambia nataka nikuoe, sawa tu. Hata kumuuliza kwa nini unataka kunioa, hakuna hayo maswali. Wanawake mmekuwa chipu mno. Huo ndio ukweli. Ndio maana ndoa zinavunjika asubuhi na jioni. Ndugu zangu wapendwa, jithamini, jipe thamani. Ukijipa thamani, Mungu atakuletea mwanaume anayefanana na wewe. Ukijipa thamani, Mungu atakuletea mke anayefanana na wewe. Lakini ukiparamia kwa tamaa zako, baada ya siku mbili ni kwamba ile ndoa inavunjika. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, ni kitu gani ambacho kinapelekea ndoa kuvunjika? Katika somo la Injili tumesikia wenyewe maisha ya ndoa au maisha ya umoja, maisha ya familia, maisha ya pamoja hivi, kuna kitu ambacho kinahitajika na hiki wanafunzi wa Yesu waliomletea wale watoto wadogo, wasema waliowazuia wale watoto wadogo. Yesu alisema nini? Wacheni wale watoto wadogo waje kwangu. Kwa nini Yesu alisema watoto wadogo waje kwake? Kwa sababu gani? Na akasema hao ndio wanaorithi ufalme wa Mungu. Kristo. Nadhani mnafahamu tabia ya watoto wadogo. Mtoto mchanga tabia yake kuu ni ipi? Wakina mama mpo, nyinyi ndio mnalea bwana. Tabia ya mtoto mchanga ni ipi? Eh? Mtoto mchanga na upendo? Eh? Tabia ya mtoto mchanga ni ipi? Eh? Tabia ya mtoto mchanga ni mnyenyekevu. Unacheza naye jinsi unavyotaka, utakabeba, utakarusha juu, kenyewe kanacheka tu. Utakavalisha nguo yoyote unayotaka, chenyewe kanakubali tu. Utakalisha chakula unachotaka, chenyewe kanakubali tu. Ni mnyenyekevu. Kitu ambacho kinafanya mahusiano yavunjike ni kukosa unyenyekevu. Laiti tungekuwa tunaishi maisha ya unyenyekevu, tusingekuwa tunaparangana katika maisha haya. Tunakuwa kitu kimoja, lakini kila mtu ana vyake, kila mtu ni mjuaji. Mtafika. Lakini kama mngekuwa wanyenyekevu, hakika maisha yangekuwa matamu mno, maisha yangekuwa mazuri mno. Lakini ujuaji ndio unaotumaliza. Kiburi ndio kinachovunja mahusiano. Kristo, Kristo, mwambie jirani yako huwe mnyenyekevu wa maisha. Mwambie acha kiburi chako. Mbona mnaogopa kuambiana? Mmejaa viburi. Kuweni wanyenyekevu. Maisha yangekuwa yana unyenyekevu, hakika maisha yangekuwa yana furaha mno, mungesikilizana. Lakini kama kila mtu ni mjuaji, tutaparangana tu. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, katika somo la pili Ajili yake. Sisi ambao tunaishi humu tukubali kupendana, tuishi maisha ya upendano kama Kristo alivyotupenda sisi. Na mwisho wa usimamo, na katika mahusiano haya ya umoja lazima tuthaminiane. Hicho ni kitu cha msingi sana. Usimdharau mtu. Kristo. Kristo. Usimdharau. Mwambie jirani yako usinidharau. Hey, watu wengine tumejaa madharau. Usimdharau mwanadamu hata siku moja. Huyu mwanadamu unayemdharau ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Unapomdharau mtu unamdharau Mungu. Unapomdharau Mungu mtu, maana unafukuza neema za Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Unafukuza baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Usiwe na dharau katika maisha yako. Kristo. Mwambie jirani yako usiwe na dharau. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, mahusiano ambayo yamejengwa, Mungu hataki kuyafanya nini? Mahusiano ambayo tumeyajenga sisi kama wanakwaya huko nyumbani, mke, baba, mama na watoto, haya mahusiano Mungu anataka yasifanye nini? Yasifanye nini? Sijasikia vizuri. Ndio katika somo la Injili, haya mahusiano kama kweli yameunganishwa na Mungu, yale mahusiano mema mlionayo wewe na rafiki yako, mahusiano yote yaliyounganishwa na Mungu ni mahusiano mema. Mungu anataka yasivunjike. Wale Mafarisayo wanamuuliza Yesu, ni halali kufanya nini? Anasemaje? Mimi nimesahau. Ni halali mtu kumwacha mkewe? Yesu anawaambiaje? Kristo. Yesu akawaambiaje? Anasema Musa aliwaamuru nini? Musa aliwaamuru nini? Mfanye nini? Musa aliwaamuru nini? Wenyewe wakajibu wakasema Musa alituamuru tuandike nini? Aliandika tuamuru tuandike talaka, tutoe hati ya talaka, tuachane naye. Yesu akawaambia nini? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hukumu wa mioyo yenu. Kitu kinachotusumbua hukumu wa mioyo yetu. Mtu anajiunga na kwaya leo, kesho anaacha. Watu wameoana leo, kesho wanaachana. Familia leo zinasambaratika ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu. Mungu anataka tuwe kitu kimoja. Mungu hataki usingo. Tuendelee kuwa kitu kimoja katika maisha yetu. Mahusiano yaliyo mema, sio mahusiano mabaya, sio mahusiano ya kupiga umbea, bali mahusiano yaliyo mema tuyatunze, tuyathamini, ndiyo yatakayotupeleka mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.